Kubwa.
Oi, oi, oi.
Ni vipi?
What's up, my brother?
You good, bro?
I'm good, my brother. Right now, I don't speak any Chuganism, you know what I'm saying?
Happy New Year, bro.
Happy New Year kwako, brother. Inakuwa ni nini ase?
Hapana, hapa ni kitu kabisa. Watu washikaji zetu wa Chuga anasema mwanetu sasa hivi haongei Kichuga tena, yani kwamba amejipata, yani vipi yani?
Sasa unajua tunazuga kidogo, tunawazugia wazungu chali yangu.
Si ndio?
Inabidi uzuge uzuge kinamna yani ili uishi, unajua. Huwezi leta ududu. Huwezi leta ududu huko atakutransform.
Eh bana, kitu gani unakimiss ukiwa zako huko USA? Kitu gani unakimiss kutoka Bongo?
Chakula chali yangu, yani kuna hiyo machakula kwanza, kuna hiyo machapati, yani yenyewe nikikumbuka hiyo machaparara ya maza, yani hapo fasi ya Dwangara.
Eh.
Ni noma chali yangu, yani machapati, kuna hiyo chapati moja yani yenyewe nakumbuka iko pale kuna Mbauda, kuna maza mmoja anaitwa Bibi Mnene. Yaani namkumbuka yani laana yani ni kweli.
Ndio. Ah.
Unajua hapo wenyewe kwenye kilo.
Eh.
Sema nakumbuka sana mama msosi, nadhani kikubwa chakula yani. Yeah, I think chakula sana sana ni na wazazi labda. Mazangu sema ananipiga sana ngeo ya hela. Ila nawakumbuka.
Bwana, moja ya vitu ambavyo mara kadhaa nimekuwa pia nikipokea majibu ya watu ambao wanakuwa hapo kipande chenu hicho, au mtu ambaye anaweza kawa ametoka nje kidogo ya Bongo, mara kadhaa wamekuwa wakisema kwamba moja ya kitu ambacho wanakimiss kutoka Bongo ni chakula.
Yep.
Vyakula vya wanetu huko ni kama vina miyeusho au kwa sababu vya huku tumevizoea sana sasa?
Mimi nahisi labda kama mavitu yao yani yako yanafugwa sana, yani unajua yani kama hata ni mavitu yao yani yanafugwa yani hayaachiwi yakakaa natural, unaelewa?
Eh.
So unaelewa hiyo kitu ukisomaga mabiology au ulikimbia shule chali yangu.
Mimi niko vizuri.
Mabiology kama ulisoma mabiology unajua watu wana plant mavyakula kwenye ma plantation huko, sijui mavitu gani gani. Kuna mavitu wanayafanya huko afu vyakula vinakuwa yani siku mbili tatu. So havio oji.
Ah, ah,
Kwa hiyo nadhani chakula, hiyo test ya vyakula sana sana.
si ndio? Ba, niko na Februari hapa na ni shabiki yako vipi?
Manzi fulani hapa.
Februari hapo unaona kwaje Februari alafu sasa tuko Januari chali yangu. Si uje chap chap ase.
Oya, Mr. Beneficial, of course, watu wengi sana pia wanatamani kufahamu USA unafanya kitu gani na imekuwa rahisi kiasi gani kuwachekesha wazungu kwa sababu lugha ambayo unatumia ni Kiswahili ama ndo tumedevelop kidogo kuelekea kwenye Kizungu?
Mimi huku ase yani nafanya mambo mengi, lakini sasa kitu moja kubwa ni kusema kwamba unajua kwenye growing up as an artist na mimi kukua kama artist Tanzania ilikuwa ni opportunity kubwa sana nakumbuka. Na hapa nilipo kiukweli, nimesema mna miss watu gani? Na miss my fans, na miss watu wengi sana ambao na miss. Na moja kama ni Februari na yeye yenyewe japo tuko Januari, na kama ni fan wangu nimewamiss pia.
Si ndio?
So nadhani moving here ilikuwa ni it's just a part of growing up as a person, as mtu tu binafsi kwamba natakiwa nikue kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Hiyo ilikuwa ni moja kati of some stuffs ambazo nilikuwaga nazo kwa sababu mimi nimemove huku nikiwa nimemaliza chuo UDSM.
Oh yeah.
So nadhani so wakati nimemove lakini pia kulikuwa na mambo mengi hapo katikati. Sinaelewa yani kwenye ile akili kuwaza kwamba ni huku yani huku tuseme huku ndo center fulani ya dunia, unajua yani huku ndo stand ya dunia yani.
Sure
Yani
Si ndio?
thing.
watu hapa wanakujaga huku yani, unajua ili ufanye mambo yako yawe verified kinoma, unajua. So kuwa huku kwangu mimi is just a growing step ya kufika katika ladder, yani katika ngazi ambayo natamani kuwepo.
Oh yeah. Na shughuli za uchekeshaji, umepata nafasi ya kufanya hizo shughuli mitaa hiyo na wanakupokeaje kama unafanya?
Si huku pako very free. It's a free world. Ni watu ambao wanaelewa wanachokifanya, wanaelewa content creating, wanajua ucheshi, na hata ukienda kwenye majumba ya ucheshi tunaziita comedy club, kwa sababu unajua nyie sasa hivi Tanzania nadhani watu wanaelewa. Kipindi kile ilikuwa ni ngumu, mtu ukimwambia stand up comedy na mtu anayechekesha kawaida hawaelewi, umeona? Lakini kuna comedy clubs ambazo kama mtu akitembelea my social media pages anaona nilikuwa nimeingia sana kwenye comedy clubs za huku Marekani.
Oh yeah.
Nimeenda different comedy clubs za hapa DC, za New York, ni karibu na hapa nilipo pia. So Comedy clubs ni sehemu ambazo kubwa sana ambazo watu wanaenda kujifunza, especially for stand up comedians.
Alright. Na ni kwa kiasi gani umekuwa ukikitangaza sasa Kiswahili kupitia hizo comedy clubs na nini, na nataka kufahamu kuna watu kadhaa ambao wamefundisha Kiswahili hata kama ni mpenzi anaelewa elewa Kiswahili tujue.
Umeona? Ah, Kiswahili yani kusema kama vile naitangaza kivile, japokuwa silipwi, sijaitangaza kihivyo chini yangu, lakini sijao hivyo kihivyo kiambasada sana, lakini nadhani kuna ile moja mbili tatu watu kukuelewa umetokea wapi, ile origin, kama mimi nimetokea Tanzania, nikiwa nasimama stejini nitawaambia.
Oh yeah.
Mtu akiangalia hata my social media page, kuna namna ambavyo nimeongea watu wakajua okay, nimetoka Tanzania, ni umbali gani from Marekani, ni nini, unajua. Kwa hiyo yani sikuwa kivile kwamba nimewapa mafasihi ni nini manini ni nini, lakini kuna namna wametuelewa si ni kina nani.
Si ndio?
Eh.
Oh yeah.
Bana, utaratibu wako unafanya kikofia iko. Moja ya wachekeshaji pia ambao unaonaga this time around kama ni identity yake naye pia ni pamoja na Ndaro. Anaenda kama mjeshi kikofia nini. Kakofia ndo aka kama kuna unakapigilia aka.
Eh.
Si ndio sasa maidia ndo yako vile vile.
Ah,
Wewe kujiita mjeshi sasa.
nadhani hii ni kitu ya Chuga. Unajua hizi zinakuwaga ni za Chuga yani mostly. Kwa hiyo mi I'm not, me I just love. Kama mtu amejisikia kuvaa, I think it's just love. It's cool kama mtu ana feel kuvaa hivyo, anaona ni vibe. Yani hii hapa hii, yani hii hapa ni yani hii imezaliwa Chugani yani hii ni wachaliwa.
Hujawaza kama labda ni utambulisho wako pia, kwa sababu mtu akiona umepiga kofia vile the way ambavyo unafanyaga buti fulani kubwa kama la jeje, yani inakuwa inaonekana kama mwanetu huyu hapa huyu,
Asa uzuri si unajua tangulia ametangulia tu chali yangu. Yaani ndio maana hata mtu mwenyewe akimwambiaga Ronaldinho na Ronaldo unajuaga Ronaldinho ni Ronaldinho ni Ronaldinho, unaelewa? Kwa hiyo hamnaga mi naonaga tu ni love.
si ndio?
Kwa kwangu mimi identity ni wewe mwenyewe tu. Unaweza hata usio na hii kofia afu mtu akakujua tu. Ni wewe mwenyewe na originality yako. Mimi siwezi nikawa na ile kwamba kwani mtu amevaa kofia? Kofia ni kawaida, naweza nikabuni kitu kingine, creativity haziishi, but I think watu wakiona hii hapa wanajua tu Chuga, unajua, yani hiyo ni kitu ambayo yani ni kitu ambayo haiondolewagi. Kwa hiyo mimi sinaga hata so I believe namuonaga is cool, is cool.
Si ndio?
I think it's just love na anafanya kitu poa and it's cool. Mimi sina noma.
For sure. For real.
Mr.
Ni wenyewe
Beneficial. Najua kuna vijana wengi ambao wanafanya stand up comedy kama huyu ambao umemtaja hapo, anasema iko cool kwamba Ndaro Mjeshi kofia pia. Kuna majina mengine ambayo yanakuvutia ukiwa hata huko mtoni hivi unaangalia unasema kwamba hawa jamaa wanakiwasha sana. Unaweza ukawataja pia.
Wako noma sana, japokuwa sasa mimi unajua mimi kwa sababu ni comedian, mimi naweza nikakuambia vitu ukashindwa wewe kuelewa, labda pengine mkiangalia kiushabiki, ila mimi kwa sababu mimi naangalia kinamna ambavyo naona. So kuna watu ambao wako very good kwenye social media, afu kuna watu wako very good kwenye stand up comedy, alafu sometimes mnataka hata wa stand up comedy mnaweza hata msio mnawajua kivile kinoma, lakini mimi nawaangalia, unajua.
Oh, yeah.
Lakini nikizungumzia social media, yani mtu kama Tex Dula is one among the top content creators I think. Ni noma. Umeona? Huyo chali mwenyewe Ndaro, wanafanya poa I think. Leonardo also namwangaliaga is very cool, yani anatisha sana.
So, Okay.
I think moja kati
Kwenye stand up wao hujawapa nafasi sana manake. Wewe umeona sana kwenye content creation huko.
siwezi nikasema sijawapa nafasi. I think wana namna yao. I think mtu kama Leonardo anafanya kote, anafanya vizuri, anafanya vizuri sana I think kwenye pande zote mbili. Nani mwingine? Texdula is good, wako vizuri, lakini kuna machali zangu hawatubaki pale, yani wakoko ni wanakimbiza noma sana na wajuaga pale. Wanakuwaga ni kwere sana na waangaliaga na wafuatilia, unajua. Mimi nafuatiliaga vitu vingine ambavyo tu mtu anaweza kawa anaboeka kufuatilia sometimes. So mimi naweza nikawa naangalia kitu, nasikiliza content na idea, najua au huyu chali atakuja kuwa ni noma ama ni noma, unajua.
Si ndio?
So kwa hiyo hamna noma, wanatisha tu yani mimi ni love, yani mimi nafurahi kwa sababu mimi ni godfather yani, kwa sababu nilikuwepo yani kipindi ambacho kabla hawajafika hapo, kabla watu hamjashangilia kuona kuna stand up comedy, sisi tulikuwaga tunauzaga tiketi huko, yani huko huko Macjuice wapi, tunahangaika kuwa please watu waje kwenye show.
Okay.
So mimi nikiona leo hii kuna watu wanafaidika na wanakuwa impressed na fry tu chali yangu, yani love.
For sure.
Yani hakuna hata kwere.
Ndio.
Sasa Tutazungumzia kwenye utofauti ambao unauona kwenye masuala ya stand up comedy kwa upande wa Bongo, kwa sababu umetuambia hapa unashiriki kwenye baadhi ya clubs kwa upande wa hapo Marekani.
Ni unyama.
Ni kitu gani ambacho sisi tuna faili au tuna win, au ni kitu gani ambacho pia tunatakiwa tujifunze kutoka kwa wenzetu huko nje?
Yeah. Sasa chali, mimi hata sijajua ni nani ananiuliza hilo swali kwa namna fulani, unajua kwa kumbe
Anaitwa Pure Magic hapa.
Pure Chali ni gani?
Bana ni haina kwere mzee wangu.
Unaona mamaji kinoma ndio.
Kama mzee wangu, tunataka tupate hiyo inspiration kwa sababu wewe uko huko tayari unaijua na umeshafanya huko stand up comedy. Utofauti uko vipi au kuna vitu gani ambavyo sisi tunatakiwa tujifunze ili tuweze kuuplift pia game yetu ya stand up comedy na content creator kwa ujumla?
Yeah. I think kwenye stand up comedy unajua sisi bado Tanzania ni kama tunakuwa sana. Kwa hiyo ndo tunafika kwenye ile stage ya kukua taratibu. Lakini nadhani kitu kikubwa sana ni content. Sasa yani kuna uhitajika sana ile mtu kujua ku come up na kitu cha kuongea. Yani unaongea nini kwenye audience gani, kwa sababu pia comedy pia inategemeana na mafans wenyewe wanauelewa kiasi gani wa content. Unaweza ukafika una content kali, kumbe mafans hawaelewi. Unaweza kuwa wewe ni noma, kumbe wenyewe ndo hawaelewi comedy ni ipi kwenye hicho unachozungumza.
Si ndio?
Kwa hiyo huku wenzetu wameendelea na wako mbele ya time. Yani unaweza kuongea tu kitu ambacho yani ni ngumu sana kuchekesha machaliwa, ukifika hapo kuongea afu ukafika huko kuongea kikachekesha. So yani haya mazingira ni tofauti, afu hao washasikia sana ma comedy, yani washasikia stand up comedy.
Wakaelewa.
Yani mimi mwenyewe kwenye comedy club moja naenda ina watu kama zaidi ya 50, afu wazungu, afu wengine hawajui hata kuchekesha, ni mawaki tu, yani hawajui kitu wote. Lakini sasa ukifika unaweza kaa ukashine, kwa sababu mimi mwenyewe nimefika pale ya ikawa tu ni kitu tu ambacho watu tu wamenipenda kwa sababu of your personality.
Yeah.
Unajua ukifika tu yani, kwa sababu comedy sio kwamba ni kitu kigumu kama ni nini, ni wewe tu yani, ukiwa kama yani you are reasonable, watu wanacheka tu, wakikuangalia tu wanacheka kulingana na hivyo ilivyo.
Si ndio? Kwa maneno ya Chuga sasa hivi huyapati kabisa sasa, si haupo sasa.
All right.
Maneno
Maneno ya Chuga yale. Sasa sio maana
Chuga mimi sinatembea nayo chali yangu.
sasa sio inabidi tu ya update.
Maneno ya Chuga chali yangu. Ama mimi natembeaga nayo yani kogo, yani nipo kwenye maelekezo ni ngaa chali yangu, ni uzide chali yangu.
Si ndio? Yechu yechu hivi maana gani?
Yani mimi natembeaga nayo. Yechu yechu. Yechu yechu inatokana na neno yes you, yes you. Yani yechu yechu, yani yes you, yes you.
Yes.
Kumbe. Kama yes ni wewe kweli. Ndio.
Yeah, yani yechu yechu. Sasa ilikuwa ni kama vile yani ilibidi sasa mtu aseme chapchute. Umeona yani yes you, yes you.
Ndio ikaenda kwenye yechu yechu.
Sasa ikawa ni yechu yechu.
Yetu yetu.
Da.
All right.
Noma.
Mr. Beneficial, tukiachana na wewe ambaye tayari upo huko ughaibuni, ukitokea kwenye stage watu wanacheka kulingana na personality yako, alafu ukizungumza mambo yako pia unaua vile vile. Ne kwenye hizo stand up comedy clubs na sehemu zote ambazo comedy inafanyika, ni wasanii gani kutokea Tanzania wa comedy ambao ukijitambulisha tu like natokea Tanzania unasema kwa kina fulani, like huwa wanatajwa tajwa sana
Wapi sasa?
huko USA?
Mimi sijaisikia hiyo kitu hata siku moja.
No.
Haujasikia kwa kina Bambo?
Yaani hapana, hatujafika hiyo level unajua. Still unajua Tanzania huku bado ni kitu ambacho nadhani kwetu sisi tu ambacho hatujasambaa kiasi hicho kama industry tu kwa ujumla, entertainment industry iko ina situation fulani ambayo inahitajika yani kuwa activated.
Okay.
Unajua? So yeah, sio kinyonge lakini ni unyama tu, unaenda tu pale inabidi sasa ujikaze uonyeshe kwamba mimi ni kwere. Yaani sio kwamba nyinyi mnamjui watu lakini mimi ndo huyu ambaye mtakao mjua yani.
All right.
Si ndio? Bana, tuko na Airtel pia. Tuko na Airtel sahihi washikaji zangu, inatufanya tunapiga mastori kibao na mwanetu yuko zake pande za USA sasa hivi.
Yeah.
Mastori ni mob sana kwa sababu wenzako tuko na tajiri yetu, tuko na bosi wetu Santa ambaye ameamua kwamba huu mwezi Januari kwake uwe holiday kwetu pia tu enjoy Kenya mwezi kabisa.
Yeah.
Kwa sisi ambao tunapenda kutumia mtandao wa Airtel ndo mtandao namba 1 nchini. Tushakubaliana huu ndo mwaka wa uchaguzi. Sisi kuhusiana na uchaguzi wa mtandao upi ndo namba 1 tushamaliza. Tukutane 2030 tuangalie kwamba tuendelee na Airtel.
Tushauchagua. Obvious, lazima tuendelee nao.
Tushamaliza.
Lazima tuendelee nao.
Hakuna lingine.
Na mchongo ni kuwa na line ya Airtel ama kumiliki line ya Airtel kabisa, kwa sababu tunakwambia mazagazaga bado yanapatikana ya Santa Mizawadi na bado yako pale pale katika kipindi hichi cha mwanzo wa mwaka.
Si ndio?
Usisahau kwamba hii ni Januari na kila mmoja analalamika kwamba Januari, lakini ukiwa unatumia Airtel unakuwa una enjoy kabisa. Ingia kwenye draw ya kufurahia zawadi za kipekee zaidi ambazo zinapatikana kila wiki kutoka Airtel. Kipindi ambapo utanunua kifurushi chako, hakikisha kwamba ukifanya miamala pia kupitia Airtel Money na ukitembelea maduka ya Airtel unachangamkia simu za Deal Smart, lakini pia kuna zawadi nyingi sana za kupita nazo. Unaweza kuwa na miongoni mwa washindi ambao wanapata fedha ama pesa taslim, lakini pia pikipiki, bila kusahau TV na vifurushi vya internet. Chagua cha kufanya sasa hivi ni kuchagua Airtel na kupiga nyota 149 nyota 99 alama ya reli, lakini pia unaweza kutumia my Airtel app kununua muda wa maongezi au piga nyota 150 nyota 60 reli, lakini pia fanya miamala ya Airtel Money uingie kwenye draw inayofanyika headquarters za kila mwisho, nazungumzia kila wiki, au sio? Airtel, a reason to imagine. Hii ndio sehemu pekee ambapo sisi washikaji zetu tumeamua kujiweka hapo to enjoy.
Si ndio? Bwana mzee wangu.
Ni aje baba Richi?
Bwana sisi wenzako wewe umeamua uwekeze kwenye mziki, wasanii hawa utawaweza kweli kakaangu? Unajua mimi nilikuwa namsikiza huyu msanii mawe yake huyu, unaona kabisa anakukimbia muda wote bwana Zido Star.
Ah, mimi ukinikimbia mimi sasa ndo mjuba, unanikimbiaje chali yangu?
Lazima mianya yote.
Ulikutana vipi by the way? Kwa sababu niko naye hapa. Mimi nataka tuzungumze kwa sababu nikicheki time yangu hapa sasa hivi. Huko kwako kama saa 12 asubuhi eh.
Eh, hamna noma sema, lakini ni unyama tu.
Si ndio?
Alafu unajua wakati mlikuwa mnaongea hapo nilikuwa nawasikia mnavyomlipa matangazo hayo. Kwa hiyo nyama jamaa, hata mkiwa mnaibiwa hapo, jamani waizi wanaingia, jamani waizi waizi, ah jamani Airtel wako hapa nasikia. Ah, watakuwa bila kusahau kwamba tumeibiwa kwa udhamini wa
Dan. Noma sana. Kijana ulikutana naye wapi? Yeye yuko Bongo, wewe upo zako unakula bata mbele. Mmelinki vipi hadi ukasema kwamba inabidi uanze kumsupport?
Ah, mimi huyo Chalini kama mimi nimeanza kumtafuta karibia miaka 3 sijui 4. Zido miaka mingapi sijui miaka mingapi Chali?
Kama 5
Je, ni mitatu.
Miaka 5.
hivi, kuanzia 2000 kama na 19 20 hivi.
Eh, miaka 5 ameanzaga kunitafutaga huko ng'ora zinalia sana. Kwa hiyo alikuwa tu chali yangu, mi namsikilizia tu, unajua ile na kutafuta ni chali ambaye nilikuwa namuobserve, naona jitihada, unajua mtu kama mimi nimetokea Arusha, so I know the hustle ya streets za Chuga, unaelewa. Na mtu kama unamuona anapiga hatua, anatoka hapo, aliendaga kushiriki nadhani Super Nyota for the first time nadhani Millard Ayo alimpostigi kwenye story zake, and then akatoka hapo ameenda Bongo Star Search.
Ndio.
So una movements za mtu kutaka kufika mahali. So binafsi yangu mimi, yani mimi nachukuaga sana time kumweka mtu kwenye ile ambayo natakiwa ni msupport ama niwe naye, unaona.
Si ndio?
So Zido mimi ameprove sio tu kwamba kwa jitihada zake, lakini ameprove kwa discipline yake pia, namna ambavyo tu hata tunawasiliana ni yani tuna ile namna ambayo kuna ile discipline ambayo unaiona kwamba this person can be, unajua anaweza akawa mtu ambaye ana future kwenye maisha yake, kwa sababu usanii sio tu usanii, unabeba personality nzima ya mtu.
Sure.
So mi nadhani tumeelewana kwenye hizo makodi chali yangu.
Si ndio? Bana, sasa sisi dakika 0 hapa tunakula break kidogo, tunawasikiliza Airtel alafu tunakuja kumalizana na wewe, tuendelee na mwanetu Zido Star hapa muziki. Amekuja na gitaa kaka, leo tutaimba vipi?
Ah, kwere chali yangu.
96.8, 96.8 East Africa Radio. East Africa Radio.
Check time yako sasa hivi ndo kwanza tunaenda kulianza sala hip hop. Washikaji zangu wa hip hop ndo muda wenu, mambo yatakuwa ni shazi kidogo, tuna mastori mengi itabidi tubonge na wanetu kwa sababu sisi wenzako kuna vingi ambavyo tunataka tuzungumze, lakini tukasema sio kesi kwa sababu sala pili la Planet Bongo na nusu saa ya pili ya Planet Bongo iko kwenye mikono sahihi ya washikaji zetu wa Airtel.
Yeah.
Wao wakasema sikieni, nyinyi mnataka kuongea na Beneficial, mbona hayo mambo mepesi kabisa.
Sisi tunawapa internet ambayo ina buffering.
Sikieni, chukueni internet ya Airtel hapa, router hizi hapa hizi. Nyiwe wesekeni na mweneno hadi mchoke nyie. Tukasema sio kesi, saa lini si ndo hapa?
Yeah.
Kamkubwa si ndo hapa fasi ya Dwasi.
Tuko naye hapa. Bana Mr. Beneficial.
Baba la baba.
Bana, tuko na msanii wako hapa. Leo ni leo, atatuonyesha kile ambacho yuko nacho kwa sababu vijana najua wamejipanga kwa spidi ya kutosha zaidi. Lakini kuna kitu ambacho mimi nataka nikuulize bana. Imeonekana Alikiba akiwa anadondoka Marekani kuna namna fulani hivi kuna ushikaji ambao mko nao, wao wanapiga paka content zile za kuchekesha na issue kama hizo. Inaweza kuwa ni inspiration moja wapo ambayo imetoka kwa Alikiba King kwa sababu yeye pia ana record label ya kuwa kusimamia msanii, na ushikaji wenu uko vipi na Alikiba?
Yeah. Hapana, haijawa mimi sijaigi kuwa, lakini mimi najionaga niko kwenye ile zone ya kujuaga kitu cha mtu, yani kuonaga labda mtu anaweza kafanya nini, kawaje, kaendaje. Nadhani hiyo ni nayogi tu mimi mwenyewe personal, ni kitu ambacho nakuaga nacho tu, sio kwamba hata nimekuwa na inspiration yoyote. So mimi Zido nimeamua kumsupport kwa sababu kubwa sana ambayo kwamba ana future kubwa sana ambayo yani hata wenyewe hamwezi iona, kama hata mimi mwenyewe sijaiona, hata wenyewe sielewi hata itakuwaje, lakini wenyewe hiyo future kubwa sana ambayo anayo, ana future kubwa sana akiendelea ku keep the discipline, ana kipaji, unajua. Kwa hivyo hii dunia yani ndio maana mimi najiitaga Chalia R to the world, na kwa hiyo nimesema kama ni mimi ni Chalia R to the world, so we have a lot of Chalia R's ambao wanatakiwa wawe to the world, umeona?
Yeah.
Kwa wewe
Na lebo ambayo mimi yupo ni lebo ambayo it's not just gonna be ya msanii tu wa muziki, itakuwa pengine kuna mtu mwingine tena utaona, au pengine kuna mambo mengine utayaona. So inaitwa To the World Entertainment. So kama uko kwenye dunia, so unapelekwa duniani zaidi, you see. So
hiyo ni kwa watu wa Chuga tu.
hapana, sio watu wa Chuga, ni watu wote, maana ameita To the World Entertainment, anybody can be in that, hainaga kwere hiyo.
Lakini promotion yako kubwa naona unawafanyia sana watu wa Chuga sana sana, magoma ya weusi, magoma kina Jinako, kina Lodize, ndo shughuli zako.
Noma sana.
Ukienda mbali zaidi promotion unafanya labda liwe goma la Alikiba, mmekutana, mme vibe kidogo nini. Magoma ya watu wengine kama hubeng nao sana, ni kwa sababu pia sio washikaji zako au kwa sababu pia wewe Chuga damu sana, weusi familia, King Kiba familia?
Yeah, mi unavyosema King Kiba, yani okay, King Kiba ni mshikaji wangu ambaye unajua washikaji ambao ananijua namfahamu, he likes my works. Nadhani kipindi fulani tulikutanaga mara ya kwanza, nadhani wakati tunaenda Mwanza sometimes, lakini ni mshikaji poa, yani mtu poa, mtu fresh, unyama. Weusi wale ni familia yangu, yani ukizungumzia weusi, yani wale ni watu like my people, yani sijui unanielewa. So when Joh Makini calls me akaniambia bana Chali, kuna kitu moja mbili, so hiyo ni maelekezo, alafu nikabaya, yani hiyo nikabaya, yani hiyo haiwezi kuwa ni kitu ambayo ya kusikilizia, unaelewa. So kwangu mimi wale ni mabro ambao nawaheshimu, na sio kwamba nawasupport tu wao, lakini nadhani kwenye industry ambavyo nimetengeneza platform yangu, nadhani ni rahisi sana kuconnect na watu ambao they understand hip hop, nadhani coming to the world ambao mimi nipo, lakini either ways na promote nyimbo za watu wengi.
Sure.
Mshikaji wangu washaikuwa nadhani Maua Sama na napostigi nyimbo za watu wengi, kina Rosary, kina nani, na supportigi watu wengi tu. It's not like huyo tu. Hata watu gani walivyokuja, watu wengi tu walivyokuja hapa nishakuwa kwenye show zao. Wasafi walivyokuja nishaikuaga host wa show zao hapo. So I'm okay. Mimi nikogo no, yani nikogo yani normal yani na kila mtu.
Alright, hivi To the World Entertainment ni nini? Ni record label ama ni kampuni ya kusupport harakati za wasanii ama ni kitu gani? Na kama ni record label ama ni kwa ajili ya kusupport wasanii, Zido yetu tunafanyaje? Tunamsupport ama tunafanyaje? Kwa sababu issue ya kusimamia msanii kumfanya aende na umbali mlionao kidogo inakuwa ni issue, ama imekuwa rahisi kiasi gani kwako?
So To the World Entertainment hiyo tunaweza tukaita ni kampuni ambayo itakwenda kuwa inasimamia vitu mbalimbali. It's gonna be a management, it's gonna be itakuwa inasimamia pia masuala zima ya education, ya entertainment mbalimbali, umeona. So kwangu mimi ni kampuni kubwa, lakini tumeanza na Zido as a record label kwa sababu ni kitu ambacho it can be anything, lakini To the World Entertainment kwa sasa hivi we started with Zido.
Ndio.
Okay.
Sasa kuna wanangu hapa wanasema kwamba oh, karibu wako na Kiba mkiwa mnafanya zile video clips zenu, kuna namna kama comments nyingi huwa wanaona kama mchizi na yeye anafaa upande wako huko kama kuchekesha kufanyaje. Kuna namna yote ushakuiona kutoka kwa King, anaweza huo upande anaweza kaufanya pia.
Nani? Sijajua, lakini ni mtu fulani yuko, unajua kuchekesha sometimes kwenye content hivi ni rahisi sana, kwa sababu ni unapewa script au unaambiwa fanya hivi fanya hivi, unawasababisha watu wacheke. Lakini sijajua kama ni hobi yake, ila kama akiamua kuwa serious mambo akimpiga, yani akaona kama life limemchapa
Eh, bana, mimi nataka uniambie funny thing.
anasumbua.
Nataka uniambie funny thing kuhusiana na Arusha.
Funny thing kuhusiana na Arusha.
Eh.
Arusha chali yangu kule unaweza ukawa unaibiwa alafu masela wanakuambia usipige kelele yani.
Kwamba enjoy show.
Au kama katoka toka kwambia sasa chali yangu tu kabianeni kule, acheni kelele hapa kuu. Piga kelele hapa nini?
Da, no sana.
Yeah, okay.
Ukuacha mke huku.
Sijaacha mke. Mke tena kivipi chali yangu? Mimi mbali hapo niacheje mke chali yangu?
Kwa huku uliondoka ukiwa single kaka.
Swala la kuondoka kuwa single hiyo ni kamzozo, lakini kwamba niliondokaje? Kwamba nilioa hapana.
Eh.
Lakini nadhani direction zangu tu mimi wenyewe mpaka hapa nilipo ni namna tu ambayo unajua ni life tu, you know, you gotta move ili uweze ku make my life process, ma photosynthesis ya maisha ya take place.
Ndio.
Kuna namna
Lazima ukue. Mimi nimekaa huko kama miaka 25 chali yangu. Huwezi ukasema tu sana kaa stagnant one place bro. You gotta move and make some changes to make your life better.
Yeah.
Unajua ninategemea yani kuja kuwa na watoto kama 18 hivi, unaona ni sababu yani na
Wewe nao huko au huku? Wewe nayo huko au huku?
kwenye fikra zangu sasa akili sio kwamba ni
inategemea na wapi. Bana, kuna washikaji wananipenyezea.
unaona unawaza sana, yani wewe una apply yani kitu wote, sio hivyo.
Mr. Beneficial, kuna washikaji wananipenyezea bana, wananiambia sasa hivi tunamiliki passport ya blue bana. Ni kweli?
Unasema
Kuna story hapa napenyezea kwamba tunamiliki passport ya blue sasa hivi mzee wangu. Ni kweli?
sasa hiyo pia inaweza ikawa ni kamzozo pia, ni kamvutano hapo.
Kwamba wewe kurudi Bongo tusahau mzee wangu.
Yeah, I mean, kwa kweli nyie mtaniona tu huko soon, kwa sababu mkishaanza kusema kama namiliki nini hapo, hapo inakuja kuwa ni kwere masela huko wachuga watanipigia sana simu. Oh, baba nisaidie kitu fulani.
Anyway, sawa, tumalize Mr.
Msianze hizo mambo.
Beneficial. Kwenye stori zako nilikupiga swali kidogo like kwa wasanii gani wa comedy ambao huko wanatajwa sana na vitu kama hivyo hapo, ukasema sio wasanii wa comedy tu, tasnia ya burudani kwa huku bado kuna kazi ya kufanya.
Yeah.
Is there anything tunaweza tukafanya ili na sisi tukasogea kama ambavyo wao wamefanikiwa kusogea kwetu, kwa sababu tunaangalia kina Eddie Murphy huku vizuri sasa tuna enjoy na vitu kama vile pale kwa huku kwetu.
Yeah. Yeah.
Kitu gani ninyi wasanii kutoka Tanzania inabidi mkifanye ili sasa msogee kwenye soko lao?
Mimi nadhani uthubutu tu, yani uthubutu wa vitu yani, kwa sababu mi nadhani hata kwa tukimwangaliaga huyu nani kaka mkubwa bwana Diamond, wakina Alikiba kina nani, mi I think kitu kikubwa sana mimi ambacho nakifanya hata huku ni ile ku observe the game and learn, kwa sababu huwezi ukafika mahali popote bila kustudy the game. Kina Burna Boy wamekuja huko wamekaa miaka mingi, yani mpaka wanasema wanafanya music, washakaa Marekani wakajua where to go, wapi naenda. Unafika hapa unabidi uweke kambi, huwezi ukaondoka tu, yani huwezi ukaja afu ukaondoka, you won't learn nothing, huwezi jua, kwa sababu Tanzania watu wana enjoy, nasikiliza muziki kwa sababu nitamtafuta Rich Msafi, nitakuja kufanya promotion ya nyimbo, but kama utakuja Marekani one day alafu utaondoka, unafanya promotion wapi? Unamjua nani?
Yeah.
Music yako utakuja utafanya promotion, utafanya show kwa watu wanaokujua tu.
Kwa maanake inakuwa unaenda kwa siku moja. Maanake washikaji zetu wengi wakiwa wanaenda nchi za watu, wao wanaenda wanafanya kama kambi sasa.
Yeah, most of them wana vitu vyao hapa, yani wana kambi, wana jambo lao liko hapa, yani unakuta tayari wana crew ya kila kitu. Wakitoka, unaona Davido akija ataenda show ya The Tonight nini, wataenda kwenye Good Morning shows zile, yani show zote ambazo unazijua hapa Marekani wanakuja, ndo lazima utoboe kwenye hizo media. Sasa kama uendi huko, how do people know your music here, unajua, au industry yoyote ile. So Lazima kama tunataka tufike, inabidi kuwepo na uthubutu. Mtu usio aseme bana, se Tanzania imetosha sasa kukaa sana, watu wananijua, wacha nije huku nifanye kitu fulani. So that's how you go.
Alright.
Nadhani yeah, nadhani ndio hivyo yani, uthubutu tu hivyo watu wengi.
Washikaji zetu wa YouTube wanasema hapo sasa hivi hawakuoni vizuri, kama ifanyie namna vipi hilo tambo letu hapo hivi.
Kuna Hebu ngoja dakika 2, manake yenyewe ni mafekechetonic huko yenyewe.
Maufundi fulani hivi, maujanja supply.
Hapo si unyama.
Hapo unyama, hapo unyama. Tuko kama hatujaanza kuongea na msanii wako. Niambie kitu gani ambacho una expect kwa kijana wako huyu, ndio tuko naye, tasnia inampokea, aenda kama Zido Star, mchugare fulani hivi. Wewe ulikuwa unataka kuambia nini washikaji zako ambao wanakusupport wewe? Kwa sababu kuamua kusupport talent nyingine unamaanisha kwamba wanaokusupport pia wahamie upande huu. Nguvu yako unaiweka kwa huu. Unawaambia nini washikaji zako ambao wanakupush wewe kwa ajili ya hiki kipaji cha kijana wetu?
Mi naamini kama kuna mafans zangu wananisikiliza hapa, mi siongeagi sana na wao, wanatakiwa tu wafuate maelekezo kwa machali zangu, yani hapo inabidi tu wafuate maelekezo wamsikilize chali, lakini kikubwa unajua Zido is talented. Mi sina hata haja ya kumtetea sana popote pale alipo, lakini namsupport pale ambapo natakiwa kumsupport, ila Zido is very talented, anajua anachokifanya na naamini hata mkisikiliza his music hamna haja hata mimi kuongea sana chali yangu.
Sure.
Yaani nyinyi mtasema asemi naweza kuwa fan au chali au hapana. Nadhani ni muda wake tu wenyewe kuwa kama artist apendwe. Mimi naamini ninamleta tu to the world aweze ku, yani watu tu muone sasa mumpende, yani kama mtamwacha ni nyewe wenyewe mtajua na Mungu. Ila mimi nataka mumuone.
Si ndio?
Mumuone alafu yeah, I think Zido is very talented, anajua anachokifanya na anajua anachokitafuta. Mimi namkubali, yani mimi ni fan wake. Hata kama watu watasikiliza wenyewe, mimi nitasikiliza mara 800 hapo hata viewers ziongezeke, lakini mimi ni fan wake kinoma.
Si ndio?
So mimi nimejipanga kwa ajili ya yeye kufika anapotakiwa kufika. Naamini Zido ni mmoja kati ya watu ambao watu wakikutana nao hivi, watu wa kimya, hata sio watu waongeaji sana. So mimi nadhani is just ni muda wake, yani ndo muda wake, huu ndo mwaka wake, yani kwa sababu yani huu mwaka yani ukisikia pambana hela yote ndo huu hapa. Yani huu mwaka wenyewe mtaona mambo mengi, yani sikilizieni kwa hapo fast.
Bana, thanks for your time brother, tukuache, lakini nilikuwa nataka kumaliza na kitu kimoja.
Niambie.
Inawezekana zisingetokeaga tafulani kadhaa, mitikasi isingeenda sawa, isingeenda tofauti, tungeona mkali wenu Ebitoke nao kwa Marekani huko mpote.
Sasa unajua tena, hiyo ni mipango ya God chali yangu. Hata nisingejua pengine ingekuwa hivyo unajua. But mimi naonaga tu ni mipango tu ya Mungu unajua. Sometimes Mungu anajua kwa nini watu wanakuwa wapi, wanakuwa pale, wanakuwa pale. It's all love. Me, I don't have hate with anybody. I'm cool. Yani mimi nadhani nimekuwaga kwenye timamu kipindi ambacho wao ndo wanaondoka. So I will, sijahusika kwenye yote. So nilikuwa tu niko innocent fulani nilikuwa nawaangalia, japokuwa ni watu tu ambao mimi nawaheshimu. Sina no man.
Hata basi uweze amini sa kwenye story inaonekana kama nyie mliwafanyia figisu maofisa wakachimbishwa.
Mimi ni love. Ndio ninavyokuaga hivyo siku zote chali yangu. Yaani ikionekana kwamba watu somewhere somehow imekuwa wame move from one place to another, ndio ninavyokuaga hivyo. Mimi siwezi wazoea watu kubonga hivyo, lakini nadhani kitu kikubwa tu watu wanachotakiwa kukijua tu ni kwamba Mungu ana mipango yake mingi. Yaani hata tukisema iweje, yani God ana mipango. Wewe unapanga hivi afu Mungu anapangaga hivyo. Ingewezekana hata kama hatujagombana lakini umekosa passport. Hatujagombana umekosa ni aje? Wewe unajuaje chali yangu? Yaani kuna namna tu yani inatokeaga, lakini mimi najua it's all love. Huku ni mahali ambapo unapanda ndege unaweza ukafika any day anytime. Kama bado wako hai duniani, it's nowhere kusema kwamba mtu usifike. Wewe Rich unaweza kashukuta uko huko hapa. Unaongea tu hapo kashukuta unaweza kujikuta huko huku. Unaongea na wewe tunakufanyia interview Tanzania. Yaani ndio hivyo ilivyo.
Ndio, lakini unabonga nao, unazungumza nao vizuri kabisa mkali wenu Ebitoke au
Hapana, sasa hiyo mambo ya mawasiliano ndo sina chali yangu. Hapo ndo kamzozo. Sina mawasiliano japokuwa mkul. Sina mawasiliano.
hata mahai mahappy new year nini hakuna?
Sijawahi kuwa nayo hiyo kitu, lakini nilikuwa na namba zake nadhani baada ya kuondoka na nini. No, yani Watu wasianza kwa sababu mimi nitaanza kwenda kuandika kwa kugombana na nani, sina namna hiyo. Mimi sijagombana na mtu yoyote.
Si ndio?
Mimi niko ofisi love, yani it's love, yani I got love for that brother na got no, yani sina noma wote, yani mimi ni chali fulani tu hivi niko go cool.
Si ndio?
Sina kweli love. Yani kama kutatokea kuna mtafutano, mimi I'm cool. Tajibizana, lakini kwa sasa hivi sina namba, siwasiliana na mtu yoyote, niko hivi kama hivi.
Si ndio? Kwa Bongo nani ambaye unaongea naye sana sasa hivi?
Mazangu labda.
Kwa watu ambao wapo kwenye industry, achana na bi mkubwa, nani, ndugu, jamaa.
Maza Industry Zido Star, Zido Star.
Yaani ukitoa msanii wako.
Na mimi nimebadilisha hilo jina la Zido Ngarenaro kwa sababu naamini he's a big star. So when you call him Zido Ngarenaro, tunakuwa tunawazia tu Ngarenaro, chali yangu Ngarenaro tu haitoshi. Maana hata mimi umeniona like mimi sijajiita Chuga, nimejiita Mr Beneficial because I'm gonna be beneficial to the whole world. It's not just one place. Kwa hiyo jina lina maana kubwa sana kwa msanii na ndio maana nimeamua kumuita Zido Star. Umeona?
Si ndio?
Machali wa Arusha wanakasirika, kwa nini mmebadilisha jina? Ah, tulieni machali zangu.
Si ndio?
Umeona Zido, yani Zido is a big star, Zido is Ngarenaro, Zido is everywhere. So mimi nawasiliana sana na Zido nadhani kwa wengine Jinako, I think Jinako is my close friend. Tunapigianaga sana simu, ni aje, ni gani, ni vipi. Yeah, Joh Makini pia tunawasilianaga sana, but mimi wasanii wengine gani? Whozu sometimes.
Whozu, eh?
Whozu, yeah. Whozu long way back, mshikaji wangu sana, lakini nani? Jinako, Joe. Yeah, I think mostly Whozu kwa mbali.
Si ndio?
Whozu sasa hivi yuko kwenye mapenzi sana. Kwa hiyo yani ni ngumu sana.
Si ndio? Rada yako inacheza mule mule tu, watu wa Chuga, Moshi hapa Kilimanjaro, hauvuki mbali.
Ah, sasa ukijipeleka huko pengine ukalizwa wenyewe ndio utajua mwenyewe. Sasa kwa
Da.
unajua kuna ile wanasema scratch my back, I'm gonna scratch your back. Mimi sinaga, yani mimi I'm cool with everybody. I think moja kati ya watu pia kwa mshikaji wangu sana ni Maua Sama. Maua has been a very good friend na mimi. Maua Sama sometimes, yani sina noma na mtu, yani sisemi eti kwamba mtu akinicheki. Ndio maana nimekutafuta wewe Rich, wewe unatokea Chuga. Wewe hujatokea Chuga.
Mimi sio Chuga.
Wewe unatokea Chuga. Wewe sio Chuga.
Hamna, mimi sio Chuga.
Lakini sasa unajua kuna namna fulani yani watu wa Arusha tunakuaga na ile kuna kuaga tu na ile yani sisi yani sio kwamba hatupendi watu wengine, lakini kuna kuagaga tu na ile usisi, yani usisi ambao yani ni uspecial fulani ambao sio mbaya, yani sio kwamba watu wengine wananyimwa, lakini me I got love with everybody bro, everybody got love with me.
Unyinyi yani. Appreciate brother. Sasa hivi sasa cha kufanya hapa sasa hivi inabidi uingie zako YouTube, msanii wako tunabonga naye hapa, umtizame sasa hivi kupitia YouTube ya East Africa Radio pale, everything is lit.
Baba, mimi sina Airtel huko, lakini kuna huyo mtandao ni kwere, kwa hiyo najaribu kuangalia nayo unasikia.
Noma sana. That's beneficial washikaji zangu. Tuko na msanii.